Miaka 10 iliyopita Baraza la Vijana wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema lilifanya uchaguzi wa kumpata mwenyekiti wa baraza hilo, huku John Heche kutoka Tarime na David Kafulila wa Kigoma wakiwa wagombea wa nafasi hiyo. Katika uchaguzi uliofanyika mwishoni mwa Agosti mwaka 2009, mshindi hakupatikana kati ya vijana hao waliokuwa machachari ndani ya chama hicho baada ya John Heche kupinga matokeo dhidi ya mpinzani wake kwa madai ya kuwa kura zilikuwa zimezidi idadi ya wagombea, hali iliyopelekea kufutwa kwa uchaguzi huo. Hata hivyo, David Kafulila ambaye alikuwa ni msemaji wa Chadema kipindi hicho aliamua kuhamia chama cha NCCR Mageuzi baada ya uchaguzi huo kufutwa kwa madai ya kwamba huko anaamini ataendeleza jitihada zake za kuimarisha upinzani Tanzania, huku Heche akibakia kuwa diwani wa kata ya Tarime mjini kupitia Chadema. Mwaka 2011 uchaguzi wa Bavicha ulifanyika tena ambapo Heche aliibuka mshindi wa kura 143 sawa na asilimia 53.6 kati ya kura zote 239 zilizopigwa dhidi ya wapinzani wake Aidan Sadik, Bernard Mao, Deogratias Kisandu, Edwin Soko pamoja na Masud Suleiman. Heche alishinda nafasi hiyo ya wenyekiti ambayo awali ilikuwa ikiongozwa na kamati ya muda chini ya mbunge wa Ubungo John Mnyika baada ya uchaguzi wa mwaka 2009 kukwama. Safari ya Kafulila 2010 ikaendelea kwa kupata ubunge wa Kigoma Kusini ambapo mwaka 2014 alijikuta akipata umaarufu mkubwa baada ya kuibua sakata la ufisadi wa escrow. Katika uchaguzi wa mwaka 2015 Kafulila akiwa NCCR chini ya mwamvuli wa Ukawa alishindwa kufurukuta dhidi ya Hasna Mwilima wa CCM. Kwa upande wa John Heche, baada ya kuiongoza Bavicha mwaka 2011 mpaka 2014, Oktoba 2015 alipata ridhaa ya kugombea ubunge wa Tarime Vijijini na kupata nafasi ya kuingia bungeni. Leo imetimia miaka 10 tangu kutokea kwa sakata la kuvurugika kwa uchaguzi mkuu wa Bavicha 2009 uliohusisha mapambano makali baina ya John Heche ambaye sasa ni mbunge wa Tarime Vijijini kupitia Chadema, huku David Kafulila akiwa katibu tawala mkoa wa Songwe baada ya kuteuliwa na Rais John Pombe Magufuli Julai 2018, muda mfupi baada ya kujiunga rasmi na Chama cha Mapinduzi.